Za kulevya, tuangazie sasa swala la miundombinu pamoja na uchukuzi, ambako mamlaka ya bandari nchini TPA imetiliana saini na mkandarasi Suma JKT kutekeleza mradi wa ujenzi wa bandari kavu ya Ruvu iliyoko mkoani Pwani.
Akizungumzia hatua hiyo, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema mradi huo utasaidia kupunguza adha ya mrundikano wa kontena katika bandari ya Dar es Salaam na kuongeza ufanisi bandarini. Taarifa zaidi na Khalid Gangana.
Barabara ya Mandela jijini Dar es Salaam, barabara kuu inayotumiwa na malori yenye kontena za bidhaa mbalimbali kutoka bandarini. Licha ya kusababisha msongamano wa magari, malori hayo yamekuwa yakisababisha ajali kadhaa kwa kuangusha baadhi ya kontena hizo na kusababisha madhara kwa jamii na kupunguza kasi ya uchumi. Hatimaye serikali imeanza kutafutia ufumbuzi tatizo hilo, na hapa ni makao makuu ya bandari jijini Dar es Salaam. Waziri Profesa Mbarawa anashuhudia utiliwaji wa saini ya ujenzi wa bandari kavu katika eneo la Kwala Ruvu mkoani Pwani. Baada ya tukio hilo, Waziri Mbarawa akasema kukamilika kwa ujenzi huo utakaogharimu bilioni 7.2 utasaidia kupunguza msongamano wa makontena bandarini, kwani yatakuwa yakisafirishwa kwa njia ya reli kupelekwa Ruvu na kisha kuendelea na safari katika mikoa na nchi za nje.
Mpango kabambe ambao tutatoa mizigo hii sasa kutoka bandarini mpaka Ruvu kwa kutumia treni au shirika la reli la TRL. Na pale tunapojenga pale bandari kavu, ipo njia ya reli inapita, kwa vile na sisi tutaunganisha baina ya ICD yetu iliyopo na reli. Kwa mzigo unatoka hapa kwa kutumia treni mpaka kufika pale.
Mwanasheria toka mkandarasi wa Suma JKT Kanali Deodedit Kakoko amemhakikishia waziri kukamilisha ujenzi huo ndani ya wiki 9 kuanzia sasa.
Hii kazi tutakuwa tumeikamilisha kwa vigezo na viwango vyote vinavyotakiwa kuifanya hii kazi.
Bandari kuu ya Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, hali ilivyo kwa sasa ni 1% pekee ya mizigo ama kontena zinazotoka hapa usafirishwa kwa njia ya reli. Tunategemea kwamba mabadiliko haya, 99% sasa ya mizigo ama makontena yanayosafirishwa yatasafirishwa kwa njia ya reli na bidhaa nyingine zitasafirishwa ama shughuli nyingine za kusafirisha bidhaa zitatumia barabara, pengine na kupunguza adha ya msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Katika hatua nyingine, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amefanya ziara kutembelea mradi wa ujenzi wa barabara ya juu flyover katika eneo la Tazara jijini Dar es Salaam kujionea kasi ya ujenzi inavyoendelea. Akizungumza katika eneo la ujenzi huo, Waziri Profesa Mbarawa amepongeza hatua ya ujenzi ilipofikia na kumtaka mkandarasi wa ujenzi huo kuhakikisha anakamilisha ujenzi wa barabara hiyo kwa muda uliopangwa.
Wa kazi tuliowekeana ameshafikia asilimia 25.3 na kazi inaenda vizuri, na sasa hivi anamalizia sehemu za mwisho za diversion kwa ajili ya kupitisha magari.
Kwa upande wake, balozi wa Japani nchini Masaharu Yoshida amesema atahakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati kama walivyomwahidi Rais Dr. John Magufuli. Ujenzi wa barabara ya juu katika eneo la Tazara ulizinduliwa kwa kuwekwa jiwe la msingi na Rais Dr. John Magufuli Aprili 26 mwaka jana, ikiwa ni mkataba kati ya serikali ya Japan na Tanzania, ambapo hadi kukamilika kwake unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 96 za Kitanzania. Khalid Gangana,